Mji mkuu wa China wa Beijing wenye wakazi milioni 22 uko mtupu pale wakuu wa serikali kuwataka wakazi kubaki nyumbani na kuamrisha siku kuu ya mwaka mpya kuendelea hadi Februari 9. Maafisa wa China wanasema hatua hiyo inachukuliwa kutokana na idadi ya vifo kuongezeka kwa watu 64 kufariki katika siku moja na kufikisha idadi ya vifo kuwa 425, vingi vikitokea katika jimbo lilofungwa kwa usafiri wa aina yote wa Hubei. Mji mkuu wa biashara wa China wa Shanghai nao umesita shughuli zake zote na wakazi wanahofia kuporomoka kwa uchumi. Yi Huida, mkazi wa Shanghai, anasema anadhani ugonjwa utakuwa na athari mkubwa kwa biashara nchini humo.
这个疫情我感觉影响还是蛮大的，最起码
Ninadhani biashara zote zitafanya vizuri mnamo robo ya kwanza ya mwaka huu. Natumaini mambo yataweza kubadilika baadaye, lakini hata ikiwa biashara zitafunguliwa, kila mtu anaogopa kutoka nje.
Soko la hisa la Shanghai limeshuhudia kuporomoka kwa bei za hisa kwa kiwango cha juu kabisa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita hapo Jumatatu, na kuendelea kupata hasara ya karibu asilimia 2 hadi hii leo. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza ugonjwa huo wenye dalili za kama homa kuwa tahadhari ya kimataifa, lakini siku ya Jumanne kusema haujafikia kiwango cha janga, ingawa umeenea katika mataifa zaidi. Mkurugenzi wa idara ya kujitayarisha dhidi ya maambukizi ya kimataifa kwenye WHO Sylvie Briand anasema wanafanya kila njia kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
We are not in a pandemic.
Kwa hivi sasa haujafika kiwango cha janga. Tuko katika awamu ya dharura, kukiwepo na maambukizi katika maeneo mbalimbali, na tunajaribu kuzuia kuenea kwa uambukizaji.
WHO ilitangaza pia itawasiliana na mashirika ya ndege na kampuni za utalii wiki hii kutoa ushauri wa namna ya wafanyakazi wao wanaweza kujikinga kutokana na kuambukizwa na ugonjwa huo. Shirika hilo linaendelea kuhimiza kuendelea kwa usafiri na biashara pamoja na China. Hapo jana wakurugenzi wakuu wa WHO walikutana na kutoa ushauri wa kuzitaka nchi zote za dunia kushirikiana katika kupashana habari na kubadilishana takwimu juu ya kuendelea kwa virusi vya Corona. Olivier Morgan, mkurugenzi wa kutathmini dharura za afya, anasema wameanza kufahamu jinsi ugonjwa unavyosambaa kutoka mtu mmoja hadi mwingine.
We now have a very clear picture of human-to-human transmission.
Hivi sasa tunafahamu bayana jinsi mtu mmoja anavyoambukiza mwingine nje ya China. Kuna watu 27 wanaripotiwa kuambukizwa na mtu mwingine katika mataifa 9.
Hayo yakiendelea, Benki Kuu ya Dunia na shirika la fedha la kimataifa IMF, mashirika mawili makuu ya fedha duniani, yameeleza imani yao na nguvu za uchumi wa China licha ya wasiwasi unaojitokeza. Hata hivyo, mataifa mbalimbali ya dunia yanachukua tahadhari wakati ugonjwa huo ukienea. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.